Kilio na changamoto za muda mrefu za watumiaji wa gesi asilia kwenye magari huenda zikafikia mwisho na kupata mwarobaini. Hii ni mara baada ya kuanza rasmi kwa ujenzi wa kituo kikuu cha kushindilia gesi kinachojengwa hapa jijini Dar es Salaam. Kituo chenyewe kimefikia asilimia 35.5. Hiki ndicho ambacho kitatumika kwa ajili ya kusambaza gesi kwenye vituo vingine vidogo.
Na kituo hiki kina uwezo wa kushindilia gesi kwenye magari yale ya kusafirisha gesi kupeleka mahali pengine, zile CNG tube trailers tatu kwa pamoja, lakini pia ina uwezo wa kujaza gesi kwenye magari zaidi ya 1000 kwa siku, magari yetu haya ya kawaida yanayotumia gesi asilia.
Kato akaweka wazi namna kituo hicho kitakavyofanya kazi.
Hiki sasa ndio kituo kikuu. Utakuwa na pampu kwa ajili ya kujaza gesi asilia kwenye magari ya kawaida yale ambayo yanatumia gesi, na pampu hizi nne zitakaa mahali hapa kwenye hii ni canopy ambayo itakuwa imezifunika zile pampu nne zinazojaza gesi kwenye magari ya kawaida. Lakini pia kuna pampu maalum tatu ambazo zinajaza gesi kwenye yale magari maalum ya kusafirisha gesi kuipeleka hapa katika maeneo ya hapa Dar es Salaam, lakini pia na mikoa ya jirani, mahala ambapo hapana miundombinu ya bomba.
Balozi Ombeni Sefue ni mwenyekiti wa bodi ya TPDC ambaye amesema wana mpango wa kuendelea na ujenzi wa vituo katika mikoa mingine na kwa sasa wanatarajia kuanza kutumia vituo vinavyohamishika.
TPDC inaleta vituo sita vitakavyohamishika, vituo sita vinavyohamishika ambapo kila kituo kitakuwa na uwezo wa kujaza gari mbili kwa wakati mmoja. Vituo hivi vitawekwa katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, jiji la Dodoma na manispaa ya Morogoro. Na vile vile tayari kampuni binafsi zaidi ya 40 zimeruhusiwa kujenga vituo vya CNG katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Lakini ni ipi kauli ya wanaotumia magari yenye mfumo wa gesi?
Tunashukuru kama kitakuwepo ni kituo kikubwa cha kuweza kuweka magari mengi kwa wakati mmoja namna hiyo, itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hapa tunakaa foleni almost masaa mawili matatu.
Kama tuweza kujenga hicho kituo itatusaidia sana, yaani itatusaidia sana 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 sana. Kwa hiyo kusema kweli tunapata adha, yaani tunapata tabu.
Kituo hiki ambacho kinatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka huu kimegharimu kiasi cha shilingi bilioni 14.55. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.